Sawa, hebu tuingie moja kwa moja kwenye uchambuzi wetu wa leo. Tutaenda kuangalia jinsi gani kuboresha na kuingiza teknolojia mpya za mashine kunaweza kubadilisha kabisa mzunguko mzima wa uzalishaji kwenye shamba lako. Hapa hatuongelei tu kununua mashine, tunaongelea kuongeza ufanisi maradufu kwa uwekezaji sahihi. Katika safari yetu ya leo, tutapitia mambo makuu matano. Tutaanzia na siri za maandalizi ya udongo, upandaji sahihi wa mbegu, kusafisha na kumwagilia mashamba, kisha tutaangalia jinsi ya kuandaa chakula bora cha mifugo na kumalizia na mustakabali mzima wa kilimo cha kisasa. Hembu fikiria shamba lako kwa sekunde moja. Nikwambie siri moja, kama rafiki tu. Siri ya mazao yanayostawi haraka na kwa afya inaanzia mahali ambapo huwezi hata kupaona kwa macho yako, chini kabisa ya miguu yako. Ndiyo, kwenye mizizi. Ikiwa mizizi haina afya, nakwambia ukweli, mashine yoyote unayoitumia juu ya ardhi inakuwa haina maana yoyote. Sasa, kisayansi lakini kwa lugha nyepesi kabisa, unapovunja na kulima ule udongo ulioshikamana, unaruhusu hewa na maji kuingia vizuri, na hii inaifanya mizizi ipumue. Hivyo, siri kubwa hapa ni udongo uliopata hewa ya kutosha. Ukipatia hapa kwenye msingi, tayari umewasha ile injini kuu ya kilimo chako. Basi tuanze na hatua ya kwanza kabisa, siri za maandalizi ya udongo, au tunaweza kusema mzizi wa tatizo. Unajua, tofauti ya kutumia jembe la mkono ambalo linachosha na kutumia nguvu nyingi na kutumia power tiller ni kubwa sana. Power tiller inachanganya udongo na mbolea vizuri zaidi kuliko jembe la mkono. Inaingia kwenye kina sahihi na kuruhusu mizizi yako kupenya kwa urahisi kabisa bila vikwazo vyovyote. Huu ndio msingi wa uhakika wa mmea unaostawi. Na uzuri ni kwamba data zinathibitisha hili waziwazi. Kwa mfano, power tiller ya Kubota inatumia lita 2 tu za mafuta kuandaa hekta nzima ya ardhi kwa muda wa saa 2 pekee. Fikiria hilo. Sio tu kwamba unaokoa nguvu zako na muda, bali unajenga kitanda cha udongo kilicho imara na kinachoruhusu mavuno mengi. Tukitoka kwenye udongo, tunaingia hatua ya pili, upandaji sahihi wa mbegu, tukilenga kuweka msingi wa ukuaji. Hapa kanuni ni rahisi sana. Lazima ulinganishe mashine unayotumia na ukubwa wa shamba lako. Inaweza kuwa unatumia mashine rahisi ya kudunga ya stand and plant kwa vipande vidogo vya ardhi, au mashine ya Jang JP-1 kwa wale wanaofanya shughuli kubwa za kibiashara. Kila mashine ina kazi yake maalum. Lakini iwe unatumia mashine ya kudunga inayotegemea mguu wako kushindilia au mashine ya kusukuma yenye gurudumu la nyuma, lengo kuu ni moja: kuhakikisha mbegu inagusana na udongo barabara. Hii ni sayansi kamili inayozuia mbegu zisiingie hewa kavu na inahakikisha zinachipwa kwa haraka na kwa usawa. Sasa mbegu zipo ardhini, tunahamia hatua ya tatu, kusafisha na kumwagilia mashamba ili kutunza ikolojia ya mmea wako. Unajua, kabla hujaleta maji ni lazima usimamie vichaka na magugu, sivyo? Mashine za kukatia au brush cutters zenye injini zinakupa njia rahisi sana na yenye matumizi mengi ya kusafisha uoto mnene. Ni bora mara 100 kuliko kutumia mapanga na zinaokoa mazao yako yasinyimwe lishe na magugu. Halafu sasa tunaleta maji. Hapa ndipo pampu za maji zinazotumia nishati ya jua ambazo hazitegemei gridi ya taifa zinapobadilisha kabisa mchezo. Ni teknolojia inayoleta mapinduzi makubwa shambani. Ukitumia pampu ya nishati ya jua, unaaga kabisa zile kazi ngumu na gharama za kununua diesel kila siku. Inakupa mfumo unaojitegemea, hauhitaji matengenezo ya mara kwa mara, na muhimu zaidi, unawapa mimea yako maji safi ya kutosha bila hatari ya kuchafua ardhi kwa oili na vilainishi. Tukitoka kwenye afya ya mimea, tuingie hatua ya nne, kuandaa chakula bora cha mifugo ili kurutubisha wanyama wako. Unajua, kuandaa chakula kamilifu cha mifugo sio kazi ya kubahatisha hata kidogo. Inahitaji uundaji wa fomula wa kisayansi kutoka kwa wataalamu wa lishe, ikifuatiwa na ushughulikiaji makini sana wa malighafi zako kabla hata hujaanza kusaga. Na namba hii unayoiona hapa ni muhimu kupita maelezo. Ikiwa kipimo chako cha mtawanyiko, yaani coefficient of variation, kwenye mashine yako ya kuchanganya chakula kikizidi 5%, maana yake virutubisho havisambai sawa. Hili ndilo kosa la kimya kimya linalowaangusha wafugaji wengi sana wa kuku.
Ukiangalia data hizi, utaona wazi kwa nini mashine aina ya Twin Shaft Paddle Mixer ni mkombozi mkubwa. Inafanikiwa kupata mtawanyiko kamili wa asilimia 2 hadi 3 ndani ya dakika 1.5 tu. Hii inahakikisha kila kuku au mnyama wako anapata kiasi kile kile cha lishe muhimu bila kukosa. Pia, kumbuka jambo hili, usagaji ni muhimu sana. Ukubwa wa chembechembe za chakula lazima uendane na umri au hatua ya umeng'enyaji ya ndege wako. Ukipatia hapa, unazuia matatizo ya vumbi yanayoathiri mapafu yao na unaboresha sana ufyonzaji wa chakula mwilini. Hatimaye, tuangalie hatua ya tano na ya mwisho kwa leo: mustakabali wa kilimo na mifumo iliyounganishwa.
Kuwa mkulima wa kisasa si kununua tu mashine mbalimbali na kuziweka shambani. Ni kuhusu kuunganisha kila kitu, kuanzia zile power tillers, mashine za kupanda, pampu za nishati ya jua, mpaka mashine za kuchanganya chakula. Yote haya yanaungama kuwa injini moja kubwa inayopunguza gharama, inaokoa nguvu na kuzalisha faida kubwa.
Kwa hivyo, na kuacha na swali hili ukijitafakari. Kwenye mfumo wako wa kilimo leo, ni wapi hasa unahitaji uboreshaji wa kiteknolojia utakaofungua milango ya ukuaji mpya? Na nikwambie kitu, sisi KilimoBiashara Africa Limited hatuishii tu kukuonyesha mashine bora, tunakupa mfumo mzima wa kurutubisha udongo na kuendeleza shamba lako. Tupigie kupitia 0763 07007 tukuelekeze mashine inayoendana na aina ya udongo wako na mazao unayopanda. Asanteni sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu.